Kula kwanza, alafu itafuata kunywa soda.
Kwanza nijitambulishe, naitwa Kosato Chumi Gaza,
Ninaomba sasa timu ya mahakama muweze kutoka hapa uwanjani, tutoke tupishe mchezo mwingine.
captain wa Bunge Sports Club. Tulikuwa na mchezo na mahakama katika ile Bunge Bonanza kwa kushirikiana wenzetu wa CRDB.
Timu ya mahakama ninaomba itoke hapa uwanjani, na wale wachezaji, kwa sababu tuna washiriki kutoka Bunge, kutoka CRDB, kutoka mahakama, kutoka hazina, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, basi hakuna zile timu mbili kwamba Bunge inashindana dhidi ya hapa kwenye chakula.
Kwa hiyo tumefungwa sisi kwa mikwaju ya penalty. Lakini uwanjani naona tulikuwa vizuri, wanasema penalty hazina mwenyewe. Ndio. Lakini mchezo ulikuwa mzuri na labda sisi ambacho tunaweza kusema sio kimetugharimu sisi kwa sababu ni Bonanza. Unaona kama vile tuibadilisha karibu timu yote ili walau kila mbunge aweze kupata nafasi ya kucheza.
Wanawake ninaomba tutangulie.
Kwa hiyo tutakutana nao wakati mwingine, lakini mimi naamini tuna timu nzuri.
Yaani tunafanya kama vile mashindano ya riadha. Washiriki wowote naomba tuelekee pale, wanawake tutangulie haraka sana.
Sababu kikubwa tunacheza, tuna possess, unaona mpira una move, yani ile kama Mgunda anavyosemaga boli litembee, unaona boli linatembea.
Kula chakula, ninaomba tuende pale. Washiriki wote washiriki mnaalikwa hapa, hakuna zile timu.
Kapteni, unatajwa kuwa ni moja kati ya makapteni bora kabisa kuwahi kutokea katika timu ya Bunge.
Kwa hiyo kutoka baraza wawakilishi natamani kuwaona
Pengine utofauti wako ni upi na makapteni wengine ambao tayari wamesha?
Utofauti wangu mimi nafanya mazoezi.
hapa.
Nafanya sana mazoezi, napenda mpira. Mimi sasa hizi nafikisha miaka 50. Lakini nadhani mnaniona running zangu naweza kusema na miaka 30.
Wanawake, ninaomba tukashiriki hapa haraka.
Mimi nafanya mazoezi kila siku jioni. Nafanya mazoezi na timu ya Dodoma Veteran. Pale Kilimani tuna uwanja wetu ambao uwanja pia una taa.
Kuna viti 20 hapa, natamani kuona wanawake kutoka watumishi wa Bunge, watumishi wa CRDB, watumishi wa mahakama, watumishi hazina, naombeni pia mje hapa, na hata viongozi pia mnaruhusiwa kuja, mheshimiwa wabunge, wawakilishi pia.
Kwa hata nikichelewa, hata jana nilichelewa, nimetoka kazini kama saa 2 kasorobo, nimehakikisha naenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo nafanya mazoezi kiacha hata tukienda kwenye nchi zingine kucheza ile michezo ya mabunge, waga wanasema wewe utakuwa sio mbunge. Naambia hapana, mimi ni mbunge. Kwa hiyo saa hizi wamebadilisha jina.
Jennifer Tony Chabu, ninaomba mje pia hapa mjiunge kwenye ushiriki wa kupiga msosi kwa haraka.
Yaani wanasema hivi, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Fabrice Ngoma. Yaani hao watu watatu unawapata katika mimi mmoja.
Kuna medali nadhani kuna zawadi.
Yanaweza kawa ni maandalizi kuelekea kwenye michuano ya mabunge ya Afrika Mashariki.
Yeah, of course mabunge michezo tunafanya mwaka huu Mombasa. Tunafanya mwezi wa 12, tuanzaga wiki ya kwanza ya Disemba. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi, lakini pia unajua tunakaa bungeni saa 3 hadi saa 7.
Wataalamu wa msosi naomba mniambie, ninaamini ni ubwabwa, maharage pamoja na ubwabwa na maharage ndio asili yetu zaidi.
Alafu tena tunarudi saa 11 mpaka saa 2. Na hapo katikati pia unaweza kuwa na vikao vingine vya kamati na nini.
Ubwabwa na maharage. Na wale washiriki wanachukua chakula, kwa mnaokuja naomba mfanye haraka tukanawe, alafu chukueni share zenu tayari kwa kushindana.
Kwa hiyo ni muda mwingi ambao kama mfanyi mazoezi mnaweza mkasababisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza, mambo ya pressure na nini. Kwa hiyo tunafanya kama sehemu ya maandalizi, lakini pia tunafanya kama sehemu ya kujenga afya zetu.
Ninaona kutoka CRDB Bank Jennifer na Chabu wanashiriki pale.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni kuhitimisha bunge, mwamko wa michezo ulikuwaje kwa msimu huu?
Sijapata vizuri?
Tukiwa tunaelekea mwishoni kuhitimisha bunge, mwamko ulikuwaje kwenye sekta ya michezo?
Naam. Mwamko ulikuwa vizuri. Kama hivi sisi tumecheza mechi 4, timu waga zinaomba kuja kucheza na sisi.
Ni ubwabwa wa nazi na maharage nazi.
Kwa hiyo wiki iliyopita tulicheza na legendari wa Dodoma.
Nimeambiwa ni ubwabwa nazi, maharage nazi
Yaani wachezaji wa zamani wa Dodoma waliokuwa wanacheza CDA, Waziri Mkuu, tamasha ambalo liliandaliwa na mheshimiwa mbunge wa hapa Anthony Mavunde, waziri wa madini.
kwa hisani ya Sipi.
Tulitoka 2-2, ambao pia tulicheza football na netball. Lakini pia mara nyingi tunafanya hii bonanza ambayo tunashirikisha michezo yote. Unaona kuna watu wanashindana kunywa soda, kula, kukimbia, kuvuta kamba, at least wengine kucheza draft, kucheza bao. At least kila mtu mwili wake au akili yake iwe kiwa na michezo kwa ajili ya kujenga pia afya ya mwili na afya ya akili.
Imekuwa ni kivutio kwa Watanzania kwa ujumla kwenye sekta ya
Cha mwisho.
Wakati wanawake wanaanza, naomba timu za wanaume kutoka
michezo. Pengine wito wako kwa Wanadodoma, Watanzania kwa ujumla kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo.
Kwanza michezo ni afya.
mahakama, Bunge, hazina,
Lakini katika siku za karibuni mimi wanasema michezo ni uchumi, michezo ni biashara, michezo ni ajira.
ninaomba kutoka CRDB pia mjipange. Wanaume mjipange wakati wanawake wanakaribia kuanza.
Wewe angalia siku Simba na Yanga wanavyocheza. Kuanzia vibanda umiza watu wanajaa.
Ubwabwa unaponukia vizuri unathibitisha kwamba umeandaliwa kwa nazi.
Yaani watu wenye mabaa, wenye sehemu za burudani wanafanya pia biashara, watu wanajaa. Kwa hiyo mwamko kwangu mimi ambao unaweza nikautilia maanani, sisi zamani, siona mimi nacheza na miaka 50.
Naam,
Zamani ukicheza mpira au ukishiriki michezo wazazi wanakuzuia, wanasema concentrate na masomo. Lakini mimi natoa wito kwa Watanzania kwamba kama mtoto anapenda kitu fulani anaweza naye akatoka. Tunaona kina Ronaldo kwenye mpira, tunaona kwenye riadha, kwenye vitu kadha wa kadha watu wanafanya nini?
sijamwona Mheshimiwa Queen Majala.
Wana make life. Kwa hiyo unaweza ku make life kupitia darasani, lakini unaweza ku make life kupitia talent.
Naomba fanya haraka nao pale, chukua sahani yako tayari tunakaribia kuanza.
Kwa hiyo pia wito wangu kwamba kama mtoto ana kipaji, tuwatengenezee mazingira bora ili vipaji vyao pia viwe sehemu ya kuchangia uchumi wa taifa, kwa sababu ni ajira.
Kuna mchezaji mmoja tu anakuja hapo, jiunge na mwingine haraka sana, tunaanza.
Yaani akiwa mchezaji kama mwanariadha, ana kocha, ana kocha wa physical, ana psychologist, pia ni ajira.
Mheshimiwa, labda kwa kumaliza, nafahamu ni shabiki kindakindaki wa mnyama Simba.
Naam, hiyo ni kweli.
Msimu huu mmefanikiwa kumaliza kwenye nafasi ya tatu na kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Ni kwa namna gani matokeo haya yamekuumiza?
Yaani matokeo haya ya sisi Simba kumaliza watatu na kwenda shirikisho, mimi naamini sio kama tu yametumiza si mashabiki wa Simba, yameiumiza pia Afrika.
Haya,
Kwa sababu hii ni klabu kubwa katika Afrika.
Wakati tunaendelea kutoa maelekezo, tunasubiri wale wachezaji wawili.
Unajua ilishiriki African League zile Super 8.
Naomba kila mtu asikilize, kusiwepo na kulalamika kama utakuwa umevunja taratibu.
Yaani naamini hata fixture itakapotoka ya Champions League watu watakapokuwa waioni Simba kwenye ratiba wataumia.
Nyuma yako kuna waamuzi wanaangalia kinachofuata.
Kwa hiyo mpira wa Afrika pia kukosekana kwa Simba kwenye Champions League yani ni maumivu kwa sisi mashabiki wa Simba, lakini pia ni maumivu kwa mpira wa Afrika, kwa sababu Afrika pia inahitaji Simba.
Ni kwamba ili kuokoa na kutoa malalamiko, taratibu zifuatwe. Tunaomba msikilize wachezaji vizuri. Chakula hiki utaanza kula baada ya filimbi na utaendelea kula, usisimame kabla hujamaliza chakula.
Yani iwe Champions League ukose Mamelodi, ukose Al Ahly, ukose Simba, kuna ladha inapokea. Kwa hiyo tumeumia sisi, lakini pia mpira wa Afrika nao umeumia kwa Simba kukosekana kwenye klabu bingwa.
Na unapomaliza, hata kama chakula kiko mdomoni, sisi tunajua ni cha kwako.
Unatamani mchezaji gani aongezwe kwenye kikosi chenu tukiwa tuko kwenye dirisha la usajili?
Kinachotakiwa ni kwamba uinamishe sahani ikiwa tupu, na atakayekuwa amemwaga chakula chini hapo anakuwa disqualified.
Bado naona hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Kwa hiyo tuwape nafasi. Tuwape nafasi. Mimi naamini ukikosea unajifunza kutokana na makosa.
Kwa hiyo hutakiwi kumwaga chakula. Na tumeweka viti makusudi vingi, tunaomba tuwe na nafasi, viti viwili katikati kutoka kila baada ya viti, tusikaribiane.
Kwa naamini watasajili wachezaji ambao wanaweza kusaidia kwenye shirikisho. Maana sisi sasa tuna mzigo mzito kwenye shirikisho. Maana Yanga walienda fainali na sisi maana tukavunje rekodi ya Yanga, ina maana
Tunaomba waamuzi, naomba mwarekebishe, wahame wote
Naweza?
tukachukua ubingwa. Sasa hiyo lazima usajili vizuri, muwe na togetherness, muwe na maelewano, msikilizane.
huku kuanzia mwanzo uwe free kabisa.
Mimi nakushukuru.
Amina.